Wenyeji wa kijiji cha Taufiki, kaunti ya Garissa, wametamaushwa na hatua ya mabwenyenye kubomoa makazi yao usiku wa kuamkia jana bila ilani yoyote. Wakazi walipoteza mamilioni ya pesa baada ya nyumba zaidi ya 35 kubomolewa. Naibu kamishna wa kaunti ya Garissa, Bernard Ole Kipuri, alisema ameitisha mkutano wa usalama ili kujadili suala hilo kwa kina na kuhakikisha wenyeji kuwa hatua zitachukuliwa kwa waliohusika katika ubomozi huo, na tayari polisi wameanzisha uchunguzi.
Sisi tunatafuta riziki na tumeuliwa hapa, tumechapwa, wengine tuko na jerehe. Ndio hii shamba yetu vile vimefanywa, kila kitu, tuko na shida sote sisi wote. So tunauliza sisi si wenyeji ama wao ndo wenyeji? Garissa ni ya nani? Garissa ni ya kila mtu. Garissa si ya kabila moja. Garissa Muislamu, Mkristo ni ya kila mtu.
Sasa walifukuza kila mtu, wakachapa watu wengi, wakafukuza watoto. Sasa wanaingiza tu tinga.
Watu walikuwa wanaishi hapa for the last miaka 30 na kitu, wamejenga hiyo mjengo mnaona. Sasa watu wanajishukulia sheria kwa mkono, wanakuja kubomoa mali ya wenyewe.
Karibu nyumba 30 na kitu zimevunjwa, na sio serikali imevunja, ni raia kama sisi, na tumeripoti, tumechukua OP number. Sasa tunangojea serikali iweke maanani hii maneno. Kama raia inaweza tawala raia, amani haiwezi kuwa sawa sawa.
Tunachunguza na by the end of the day tutakuwa na majibu, tutajua ni nani alifanya hivyo, kwa sababu waliolalamika hawakusema ni nani alifanya hivyo, walisema walikuta tu manyumba zao zimebomolewa.